Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Ndugu, kwa nini nimeamua kujiunga na NCCR Mageuzi? Kwanza mtakumbuka kwamba ilipofika tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka huu nilitangaza rasmi kujiondoa chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho nilishiriki kukiasisi, chama ambacho kila aina ya uwezo wangu niliutoa. Katika watu sita ambao tulifanya kazi kubwa ya kukianzisha chama cha ACT Wazalendo, mimi pekee ndo niliyekuwa nimebaki ndani ya chama hicho. Profesa Kitila Mkumbo alishaondoka ACT Wazalendo. Samson Mwigamba aliyekuwa katibu mkuu alishaondoka. Mahona aliyekuwa naibu katibu mkuu wa ACT kipindi hicho ameshaondoka. Grayson Nyakalungu alikuwa mwenyekiti wa vijana kipindi hicho alishaondoka. Kwa katika wote mimi ndo niliyekuwa nimebaki kama mwasisi wa chama cha ACT Wazalendo, ambacho kipindi hicho sisi hatukuwa tunapenda kutumia jina la waasisi, ni waanzilishi. Kwa na mimi hiyo tarehe 5 ya mwezi wa 5 ambapo ilikuwa ni siku ya chama kutimiza miaka 6 tangu kuanzishwa kwake, nilitangaza rasmi kwamba ninang'atuka chama cha ACT Wazalendo. Lakini baada ya kutangaza hivyo, nilisema nitajiunga na chama kingine cha upinzani chenye nia ya dhati ya kuwakomboa na kuwatetea wanyonge. Baada ya kukaa kwa muda wa mwezi mmoja nikifanya utafiti na kutafakari ni chama kipi ambacho naweza nikajiunga nacho, leo hii nikaamua kwamba baada ya kufanya uchunguzi na kila kitu, nikaona ni vizuri kujiunga na chama cha utu, chama kinachojali uhai wa binadamu na viumbe wengine. NCCR Mageuzi kwa jimbo la Kasulu Vijijini ni chama kikubwa kuliko vyama vingine vyote vya upinzani. Ni chama ambacho katika hali ilivyo naamini CCM sijui watakimbilia wapi, lakini wanajua kwamba lile jimbo ni jimbo la chama cha NCCR Mageuzi. Ni jimbo ambalo lilikuwa na zaidi ya madiwani, kulikuwa na madiwani zaidi ya wanne, ambapo diwani wa Rungwe ni diwani wa chama cha NCCR Mageuzi. Diwani wa Heru Bushingo alikuwa ni wa chama cha NCCR Mageuzi. Diwani wa Kitanga alikuwa chama cha NCCR Mageuzi. Diwani wa Makere alikuwa ni chama cha NCCR Mageuzi. Katika jimbo zima ukitoa Kwaga ambapo kuna diwani wa Chadema na ukitoa Bugaga ndipo kuna diwani wa chama cha ACT. Kwa hiyo kwa upana wako ukiangalia mtu akikwambia NCCR haipo haipo, na nashindwa kumuelewa, kwa sababu jimbo la Kasulu Vijijini NCCR Mageuzi ndio chama kikuu cha upinzani, hakuna chama kingine. Lakini kwa nini nimejiunga? Nimejiunga baada ya kutafakari na kuona kwamba kuna haja ya kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba jimbo la Kasulu Vijijini halichukuliwi tena na ma CCM. Jimbo lile linachukuliwa na chama cha NCCR Mageuzi.
Na niwaambie kabisa, katika jimbo la Kasulu Vijijini ndipo mtakapojua ni wakina nani ni CCMB. Kwa sababu kama jimbo lina madiwani wengi wa NCCR Mageuzi, lilipata kula kubwa 2015 kuliko chama kingine chochote cha upinzani. Sasa limepata, kama Mungu akijalia wakanipitisha nikawa mgombea, watakuwa wamepata mgombea mwenye sifa zote za kuweza kuliweza jimbo la Kasulu Vijijini. Itakuwa ni aibu na ni fedheha kwa vyama vingine vya upinzani kuleta wagombea wao kwenye jimbo la Kasulu Vijijini. Na hapo ndio utakapojua kwamba hao walioleta wagombea hao sio wapinzani, watakuwa ni CCMB, ambapo ni jina ambalo mimi nisingependa kulitumia katika siasa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, na kwa maslahi mapana ya upinzani nchini, sio jambo jema kwangu kueleza mambo ya ndani yaliyonisukuma kutoka ACT Wazalendo na kujiunga na NCCR, kwa sababu itakuwa ni kujivua nguo kwa vyama vya upinzani kwa manufaa ya CCM, ambapo nisingelipendelea. Kwa ningeomba sana, kikubwa tumjue kwamba katiba ya chama cha ACT Wazalendo, katiba ya vyama vyote karibia inaruhusu mwanachama kujiunga na chama kingine cha siasa, na hiyo ndiyo haki kubwa niliyoitumia. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Lakini kitu kikubwa, ndugu waandishi wa habari na viongozi na wengine ambao umekuja, mtakuwa mnajua ni kwa kiasi gani wananchi wa mkoa wa Kigoma na hasa hasa wa jimbo la Kasulu Vijijini wanavyoteseka, hasa hasa kwenye masuala ya pori la Kagera Nkanda. Sasa hivi imekuwa sasa ni staili ya Chama cha Mapinduzi. Kila inapofikia wakati wa mavuno, wananchi wa Kasulu Vijijini na Kasulu mjini wanapigwa na kunyang'anywa mali zao kwa kigezo tu kwamba wamelima kwenye hifadhi. Wakati wa kwenda kulima watu hao huwaoni kwenda kuwazuia, ila wakati wa kuvuna ndipo wanaenda kuzuia barabarani na kuwapora mali zao. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutatua tatizo hilo. Kwa sababu gani? Baada ya Rais Magufuli kuja Kasulu, aliahidi swala la Kagera Nkanda litakuwa limeisha, na akaahidi mipaka kuwekwa, na akasema wananchi wa Kasulu waendelee kulima pale walipokuwa wanalima. Lakini baada ya matamshi hayo yamekuwa kama ndio kuchochea wananchi wetu kupigwa na kuumizwa na baadhi ya askari ambao hawafuati maadili ya kiuaskari. Kwa tunaomba, na ni rai ya chama chetu cha NCCR Mageuzi kinachojali utu, kwamba swala la pori la Kagera Nkanda lifikie mwisho wake. Sio kwamba wananchi wanaenda kulima pori la Kagera Nkanda kwa sababu wanataka, ni kwa sababu wanafuata sehemu ambayo ina rutuba ambapo wanaweza wakapata mazao mengi kuliko maeneo mengine. Suluhisho lililopo na la kudumu ambalo wakati nagombea 2015 nililieleza, ambalo Chama cha Mapinduzi kimeshindwa, ni kuwawezesha wananchi wa Kasulu wapate pembejeo zote zinazostahili kwenye kilimo. Kama watapata mbolea, kama watapata sehemu ambapo wanaweza wakalima, wakapata wataalamu, wakafundishwa, itakuwa ni jambo la ajabu mtu atoke Kasulu atumie masaa 6 kwenda Kagera Nkanda akavune gunia 6 au 7, na wakati kama angetumia taratibu zote za kilimo angeweza kuvuna heka hizo hizo 6 akiwa kwenye eneo lake kijijini kwake. Siamini kama kuna mwananchi ambaye anaweza kachukua muda huo wote kwenda Kagera Nkanda kutumia baadhi ya wafanyakazi ambao wanatoka Burundi kujiumiza kwa muda wote huo bila hata sababu ya msingi. Kwa hiyo ni rai yetu, maeneo ambayo rais aliagiza wananchi waendelee kulima, tunataka maeneo hayo wananchi waendelee kulima na wasibuguziwe. Na Chama cha Mapinduzi kikome kutumia baadhi ya watu ambao hawana manufaa kwa taifa letu kwenda kuwanyonya na kuwagandamiza na kuwachukulia mali zao wananchi wa jimbo la Kasulu Vijijini na jimbo la Kigoma na jimbo la Kasulu mjini kwa ujumla. Jambo lingine ambalo nalisisitiza, katika mkoa wetu wa Kigoma tumepata barabara ya kutoka Kabingo hadi Kibondo Ambayo barabara hiyo inafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Katika mojawapo ya masharti kwenye mkataba ule ni kwamba mwananchi yoyote asiondolewe kwenye eneo lake anakoishi kwenye barabara bila kulipwa fidia. Na tunaishukuru kwa jambo jema au zuri chama au Mheshimiwa Rais kwa kutenga bilioni 30 kwa ajili ya malipo ya wananchi wote ambao wamejenga kwenye barabara ya Kabingo hadi Kibondo. Kwa hiyo Manyovu, Kasulu mjini, Kasulu vijijini hadi Kibondo, wote walioko kwenye barabara hiyo wanapaswa kulipwa, hawapaswi kuondolewa bila kulipwa fidia. Lakini cha kushangaza, wanaofanya tafiti au taratibu za malipo hayako wazi. Kuna baadhi ambao wana heka mbili na wamejaza misitu ya mipainus, wanapewa malipo ambayo hayastahili. Hawafanyi tathmini na wala wananchi hawaambiwi kwa nini wanapewa kiasi hicho cha fedha. Zaidi tu wanaenda kuambiwa saini, chukua hela yako, mambo yameisha. Tunataka uwazi katika tathmini kwa wananchi wote wanaoondolewa kwa ajili ya kupisha barabara hiyo ambayo inajengwa kwa msaada wa maendeleo ya Benki ya Afrika. Tunataka wananchi waambiwe kama ni mkaratusi unalipwa shilingi ngapi, kama ni nyumba inifanyiwe tathmini na mwananchi aambiwe kwamba nyumba hii sasa unaondolewa utalipwa kiasi hiki. Kama mwananchi hatakubali na malipo hayo, akatafute mtathmini wa kujitegemea afanye utathmini na yeye, ili baadaye pande zote zikae pamoja, ili tuweze kujua ni thamani ya eneo gani mtu huyo anapaswa kulipwa. Kwa sababu malipo hayo sio kwamba ni yani kama wanawapa kama zawadi, ni haki yao, wamekaa maeneo hayo. Na tunaishukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kuweka sharti hilo, kwa sababu wananchi ambao wamejenga kwenye barabara ya Kigoma Kasulu wameondolewa kwenye maeneo yao, hawakulipwa. Lakini barabara hii ambayo inajengwa kwa maendeleo ya Afrika wameweka sharti kwamba lazima walipwe, na malipo hayo lazima yafanyike baada ya kufanya tathmini kulingana na thamani ya maeneo au ujenzi uliofanywa na wananchi. Tunahitaji uwazi kama chama chetu cha UTU kinavyosisitiza. Hilo ni jambo la msingi ambalo tunapaswa kulieleza ili wanaofanya shughuli hiyo wajue kwamba chama chetu cha NCCR Mageuzi kinasisitiza uwazi katika jambo hilo ili kila mwananchi aweze kunufaika na jambo ambalo amelitendea kazi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama kuna mengine zaidi tutaendelea kujuzana, lakini kuanzia sasa mjue mimi niko kwenye chama cha UTU, chama kinachojali uhai kwa ajili ya maendeleo ya taifa na mkoa wetu wa Kigoma.